Eti nyie mashabiki zangu, gym huwa mnaenda kweli? Aya, tuachane na gym, maana gym huko ni mbali sana, wengine watalaumu kwamba gharama. Ehe, mazoezi huwa mnapiga, kuna ile kukimbia kimbia na nini, vitu kama hivyo, kupasha, kufanya ile mazoezi ya yoga, kunyosha viungo na nini, waga mnafanya kweli? Au ndo vile tunakurupuka tu kitandani kaa tumefufuka vile? Jamani, siwaseme, lakini mazoezi ni muhimu. Anyways, nikulete katika simulizi ya leo, huenda kuna kitu kajifunza hapa. Simulizi inaitwa GYM Trainer, yaani mwalimu wa gym ama mkufunzi wa gym. Si mnawapata wale ma gym trainer eh? Sasa mi sijui kunani huko ndani, basi nikuombe tu utege sikio lako mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya siku ya leo. Karibu sana, lakini niseme asante kwa kuwa umekuwa mvumilivu na umekuwa shabiki yangu sana katika simulizi ambayo tumeimaliza hapo jana, simulizi ya Utamu wa Jando. Hope ni mengi sana ambayo umejifunza. Nikukaribishe tu kwa siku ya leo tuweze kusikiliza simulizi ya leo inani huko ndani. Naitwa Trishi, hii ni Light Simulizi. Karibu sana. We Viana, hebu amka huko. Dada jamani, unaniumiza, muone kule. Nilalamika huku nikimpiga piga makofi Dalusi baada ya kuniumiza, maana alinirukia kitandani bila kujali kwamba nimelala. Wewe naye unalala sana, na huko nje babako anataka kukuona. We baba kaja kumbe. Ah, ngoja niamke haraka haraka. Niliamka na kuvaa nguo zangu haraka na kutoka nje huku nikiita daddy, daddy I miss you. Babako amepitiliza ofisini kwake. Hapa bado hajafika. Mama alinijibu na hasira zangu ziligeukia kwa Dalusi, maana alinidanganya mpaka nimeamka. Umeharibu usingizi wangu bichwa lako wewe. Mwenzako bado nina uchovu wa jana eti ai. Twende nikakutoe huo uchovu wako. Kwani wewe ndo wa kwanza kugraduate your degree Tanzania hii au? Lucy alinishika mkono na kuanza kunivuta mpaka nje. Yaani Dalusi ukorofi wake ulikuwa damuni kabisa. Kazi kunionea tu mimi. Ah guys, nijitambulishe kwanza maana imeanza vururu vururu tu. Mimi naitwa Viana, ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya Mr. and Mrs. Tarimo. Ni familia yenye watoto watatu, wa kwanza akiwa kaka mkubwa Jeremia, yeye anaishi Uingereza akifanya kazi huko. Wa pili ndo huyu cha ukorofi Lucy, licha ya ukorofi wake ila nampenda kama nini. Yeye ni secretary wa kampuni moja hivi mjini. Na wa mwisho ni mimi Viana, cha upole wa mchongo. Nilimaliza elimu ya chuo kikuu pale IFM nikisomea mambo ya uhasibu na fedha, na siku iliyopita ndio ilikuwa graduation yangu. Mambo yalikuwa mengi mpaka kuamka asubuhi nikaa nimechoka, ni nimechoka tena. Halafu Lucy anakuja na fujo zake kuniamsha. Ai guys. Dada, lakini sasa huku nje nafanya nini? Saa 12 yote hii. Nionee huruma, muhitimu mimi. Oho, ushakuwa mwanakijiji wewe. Hakuna haja ya kulala utakavyo. Nimekuamsha uteseke. Jamani, kuteseka tena. Shule imenitesa mpaka sana nateseka. Hebu nionee huruma, lakini pia ionee huruma degree yangu. Bwana we, utajua mwenyewe. Nani kakwambia duniani kuna mambo ya kupumzika? Tunafanya mazoezi hapa, utake usitake. Dada jamani. Sikumaliza kulalamika, akaanza kunifinya kwenye mbavu mpaka ikabidi kumfuata kwa kufanya mazoezi. Dalusi huwa na kawaida kila akiamka asubuhi lazima aingie kufanya mazoezi. Kwake mazoezi ni kama chakula, lazima afanye tu hivyo. Sasa hiyo siku aliona uvivu kufanya mwenyewe, ikabidi anilazimishe nifanyie naye. Alinifanyisha mazoezi kama nusu saa hivi. Nilichoka mimi, yani viungo vyote vya mwili vilikuwa vinaniuma. Kwa kuwa mazoezi hayakuwa mambo yangu kabisa.
Baada ya kuoga nilikimbilia kitandani kulala kwanza, maana sio kwa uchovu huo wa mwili mpaka roho. Kwa hiyo mimi nimekuwa mfanyakazi wenu hapa, niwapikie nyinyi mabosi zangu, mmejituliza kwa starehe zenu. Haya, naombeni mshahara. Maneno ya mama yalinikurupuka kitandani. Mamangu naye alikuwa na tabia kama wamama wengine wa Kiafrika, nadhani hapo mnanielewa. Ikabidi niingie jikoni tu. Basi tuliandaa chai pale na kubandika nyama kama mboga ya mlo unaofuata. Tupo jikoni na dada yangu akawa ananirekodi na kunipiga picha, maana yeye aliuweza zaidi mdomo kuliko vitendo. Nilimwasha mbonge la mkofi mpaka akakimbia jikoni, maana alinipiga picha na kuniweka status eti mimi ndio beki tatu wa familia. Tukiwa mezani tunakunywa chai, nilisikia mlio wa gari ukiingia ndani ya geti. Nilijua kabisa huyo ni baba mzee Tarimo. Sikutaka kuendelea kusubiri, nilitoka kwa kasi mpaka nje. My dad. My dad is back. Oh, dad, I miss you. Miss you more, princess. Tulikumbatiana na mzee wangu. Kuna namna mimi na baba tulikuwa damdamu. Nilikuwa na vioo kadhaa ndani yake. Nilikuwa na uhakika kati ya watoto wake wote mimi ndo alikuwa ananipenda zaidi, japo hawezi kuongea mbele za watoto wengine. Lakini nilikuwa nikimuomba vitu vingi ananitimizia hata mara nyingi nikiwa na dada yangu wakati wa umri wa miaka ya chini. Tukitaka kutoka kwenda kutembea, ananituma mimi nikaombe ruhusa na pesa ya matembezi. Basi baba atanipa bila maswali mengi. Hongera kwa kugraduate hiyo degree yako, nilitamani sana nishuhudie ukiipokea, ila kwa kuwa mambo yalikuwa nje ya uwezo wangu, niko hapa kutimiza ahadi yangu kama ulivyotimiza yako ya kuleta degree nyumbani. Kwanza una zawadi zako hapa. Jamani, sisi ndo hamtumishi. Naona mmesimama wenyewe tu hapo, sijui mnatuteta au vipi? Mama aliingilia maongezi yetu, ikabidi baba aseme tuingie ndani. Bado niliendelea kumdekea baba wangu, na mwenyewe alikuwa anapenda kunidekeza, hivyo bondi yetu ilikuwa ngumu mno kuvunjika. Baada ya salamu na kila kitu, ikabidi tunywe kwanza chai, ndipo zoezi la ugawaji wa zawadi liendelee. Kila mmoja hapa ana zawadi yake. Kwani mabinti zangu vipenzi, Lucy, nimekununulia laptop ambayo uliitamani kwa muda mrefu sana kwa ajili ya shughuli zako za ofisini. Dad, I love you so much. Lucy alimkumbatia baba kwa furaha, nami nilipewa zawadi ya simu kali ambayo niliitamani kwa muda mrefu. Ilikuwa iPhone yenye macho matatu, yaani toleo jipya. Baba alijua kutupenda sana. Vitu vingi ambavyo tulivihitaji alikuwa anatupatia pale anapopata pesa ya kututimizia mahitaji yetu. Mtachagua sehemu ya kwenda vacation, mkapoze akili kidogo. Nitagharamia kila kitu. Baba aliongea maneno ambayo yalitujaza furaha zaidi. Tukajikuta tunarukaruka kwa furaha zaidi huku tumekumbatiana na dada yangu Lucy. Baba na mama wao waliingia chumbani ili wapeane hizo zawadi za siri ambazo hawakutaka sisi tuzijue. Siku hiyo tulishinda nyumbani kama familia tukizungumza mambo ya hapa na pale. Na siku iliyofuata ilikuwa siku ya Jumapili, hivyo tulikwenda kanisani kwa kutumia gari la familia, na ibada ilipoisha tukarudi nyumbani. Saa 10 jioni dada alinishawishi twende gym tukafanya mazoezi kama kawaida. Akanituma mimi niombe ruhusa kwa baba, naye mzee alituruhusu, kwani muda huo walikuwa wanatoka na mama. Mzee wangu alikuwa anapenda mambo ya uromantic. Licha ya umri wake kusogea, bado aliendelea kumdekeza mama yangu hata kwa mitoko midogo midogo kama wapenda nao walikutana na juzi tu hapo. Tulivaa nguo za mazoezi na kwenda gym moja ambayo dada alizoea kwenda kufanya mazoezi. Hapo tulipokelewa vizuri tu. Dada alichukuliwa na trainer mmoja hivi, yani mkufunzi mmoja ambaye alimpokea kwa mapokezi yenye mahaba ndani yake. Nilijua tu hao ni wapenzi, sio bure. Hey, maana sio kwa namna alivyokumbatiana. Yaani alikuwa anatizamana kwa namna Inakuwa nafurahiana mpaka nikasema oh Jesus Christ. Guys, si mnaelewa tena. Ochu, huyu ndiye mdogo wangu anaitwa Viana.
Nilimsalimia huyo Ochu. Akasema karibuni sana. Hey Kenzo, unaweza kuongoza mazoezi vijana? Sisi tupo huku. Ochu alimpa maagizo trainer mwingine ambaye alikuwa anaitwa Kenzo. Wote kwa pamoja walikuwa na mionekano ya kuvutia sana. Vifua na mili yao ilikatika kwa mazoezi. Lucy na Ochu wakaelekea upande mwingine. Sikutaka kujishughulisha sana na wao. Ni beginner au mzoefu? Dada mzuri. Yaani ndo unaanza au ushakuwa mzoefu? Kenzo aliniuliza kwa sauti yenye uchangamfu kidogo kuonesha ukaribu alionao kwangu. Nikamjibu mimi ni beginner, yaani ndo kwanza naanza. Sawa, basi twende pale tukaanze na mazoezi ya kujenga shape. Japo unayo kubwa na yenye kuvutia, ila nitakusaidia ili iwe bora zaidi. Kenzo alinishika mkono na kunisogeza mpaka hapo alipotaka tufanye hayo mazoezi. Mazoezi yalianza kwa utaratibu, ila sasa mazoezi yenyewe yaani nilijikuta nasisimkwa sana, maana alikuwa anausogeza mwili wake karibu na wangu. Yaani mpaka nikahisi anataka eti. Sijui kama alikuwa anataka nini, mimi sijui. Naomba unipe distance kidogo, maana huo ukaribu haunipi comfortability kabisa yani. Haya mazoezi. Nilimwambia Kenzo, yani nikamwambia kwamba ayaga inanipa nafasi kidogo, maana nashindwa kuwa comfortable yani. Yaani nakosa ujasiri kabisa. Oh, sawa, sawa. Kenzo alikubali na kusogea pembeni kidogo. Lakini baada ya dakika chache alirudi pale pale. Kuna zoezi moja nilikuwa nimeinama chini, akanibambia kwa nyuma. Guys, nilisimama na kibao kikali sana ambacho nilikuwa nimelenga kimkute shavuni. Bahati nzuri alikwepa. We dada vipi? Mbona unataka kunipiga tena? We mshamba nini? Wewe ndo mshamba na mjinga kwa pamoja. Hujui taaluma ya kazi yako. Unahisi kila dada hapa anapenda kuguswaguswa ovyo? Huu mwili wangu. Bro, acha ujinga, kaa mbali. Kwa mwili gani ulionao wewe? Mtu mwenyewe umekaukiana. Nataka kukutengeneza mwili. Halafu wewe unaleta maringo. Mazoezi yanahitaji discipline kubwa. Umekosa kabisa, we sura mbaya. Kenzo alikuwa na mdomo mchafu balaa. Alinishushia maneno makali sana. Hasira zilinipanda. Asingekuwa kidali, basi ningemvaa hapo hapo nipigane naye, ila kwa kuwa alikuwa na mwili zaidi yangu, niliona we nisije nikapigika bure hapa. Kenzo, upo hapa kuniharibia kazi eh? Sauti ya kiume nzito zaidi ya ile ya Kenzo iliingilia maongezi yetu. Ah, hapana bosi, uli nini? Wewe ni wa kuwatukana wateja, tena wateja wangu. Kwani kila mteja anapendelea lugha zako mbovu mbovu hizo? Mwanaume huyo aliyepanda hewani zaidi alizidi kumfokea Kenzo. Sasa ngoja nikufundishe nidhamu kwa vitendo. Wewe si umeshiba pesa? Mimi bado nina njaa balaa. Yaani tena nina njaa balaa ya pesa. Mwanaume huyo alirusha kofi kwa mkono wa kulia, Kenzo akaudaka mkono. Hata kama ni gym yako bosi. Ila bosi, jiangalie. Hiyo michezo ya nguvu utanipa kesi bure. Kenzo alitoa maneno ya ushindi. Mwanaume alipeleka kibao kingine cha upande wa kushoto. Hicho kilitua sawia kwenye shavu la Kenzo na kumpeleka Kenzo mpaka chini. Akasimama na kupanga mkono. Alileta ngumi mbili tatu, zote zilipanguliwa. Alipiga ngumi nzito mpaka akaanza kulia huku akimwita mama yake. Kumbe sponji. Mimi nilijua kidali kweli. Nilijikuta ninacheka baada ya kumwona Kenzo akiwa katika hali ya kulia. Muda huo huo akafukuzwa kazi, yani pale gym. Dada na Ochu walifika kutizama kilichokuwa kinaendelea. Bosi, kumbe umefika, samahani. Nilikuwa upande wa kule, upande wa pili. Ochu, kuajiri hawa wajinga wajinga kama Kenzo kwenye gym yangu ni kutaka kunifukuzia wateja wangu ambao nawahitaji sana. Yule mjinga Kenzo alikuwa analeta mambo yake ya uswahilini hapa. Ah, nisamehe sana bosi, nitakuwa makini kwa wakati ujao.
Kosa moja nimekusamehe na kuomba lisitokee tena kosa lingine hapa. Sawa bosi, nimekuelewa. Ochu aliongea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sorry madam kwa ghasia iliyokuwa imekukumba hapa. Amekosea sana Kenzo. Naomba samahani sana kwako kwa usumbufu ambao ulijitokeza. Kama hukumaliza mazoezi yako tafadhali sana, naomba nikuongoze mwenyewe. Hapana, haina haja. Nimechoshwa na kila kitu hapa. Niliongea. Sawa, lakini naomba nikupe ofa ya kuja gym bure kwa muda wa miezi 3 ikiwa fidia ya usumbufu wetu. Sawa, nimepokea hiyo ofa. Bosi aliongea kwa ukarimu mkubwa, japo wakati anamkabili Kenzo alikuwa na uso wa kazi kweli kweli. Naitwa Thomas, huwa wanapenda kuniita Tom. Sijui waitwa nani bosi wangu? Nikamjibu Viana, naitwa Viana, kwa kifupi naitwa Via. Sawa, karibu sana. Nilimlazimisha dada yangu tuondoke mpaka kubali, japo alionyesha alitaka kuendelea kubaki hapo. Sijui ndo kunogiwa na uchu wake, mimi sikutaka kujali sana juu ya jambo hilo. Tulirudi mpaka nyumbani, tuliwahi kabla ya wazazi. Nikampigia mama na kumuuliza tupike nini. Mama akajibu kwamba tuachane na swala la kupika, tuwafuate kule walipokuwa. Wakatuelekeza mpaka hoteli ya kwenda. Tulichukua gari moja hapo la familia, tulifika mpaka hapo hotelini. Mama alituwahi kabla hatujaingia ndani. Alinifunga kitambaa usoni ili nisiweze kuona nini kinaendelea. Aliniongoza mpaka ndani. Nilisikia kelele za watu wakipiga makofi na kushangilia. Sikujua kunani, maana kitambaa kilinizuia kuona kabisa. 1, 2, 3, surprise! Watu walisema hivyo, kisha nikafungulia kitambaa usoni ili niweze kuona hiyo surprise yenyewe. Nilifumbua macho yangu kutazama. Eneo lilikuwa na watu wengi. Wapo ambao niliwatambua walikuwa wafanyakazi wa ofisini kwa mzee. Pia wapo marafiki na ndugu baadhi. Eneo lilikuwa limepambwa vizuri sana. Na maneno yaliyonivutia yalikuwa mbele, yameandikwa congratulations Viana. Nilijihisi kuwa wa kipekee. Furaha niliyokuwa nayo moyoni, ningekuwa ndege basi ningepaa angani huku naimba na kucheza cheza. Karibu my princess, haya yote ni kwa ajili yako. Baba alitamka maneno ya kunikaribisha mbele. Mabibi na mabwana, kwa furaha kubwa niwakaribishe kwenye sherehe ndogo ya kumpongeza binti yangu kwa kuhitimu elimu yake ya chuo kikuu. Mpaka sasa nyumbani kwangu zimetimia degree 7. Hapo ukiziweka 2 zile za heshima, makofi mengi kwangu. Baba alitia mbwembwe kidogo. Watu wakaripuka kwa kelele za kushangilia. Nilifungua champagne, watu waligonga cheers. Nikakata keki ambayo iliandaliwa kwa ajili yangu. Hapo keki zilikuwepo za aina mbili. Ipo ambayo ni keki ya ngano, pia palikuwa na ndafu. Sisi kama Wachaga sherehe bila keki ya ndafu hai ni uhaini mkubwa sana huo. Basi niliwalisha wazazi, pia walifuatia watu mbalimbali kupata keki huku wakishushia na vinywaji mbalimbali. Muda wa zawadi ndio ulikuwa balaa kwa pesa alizozitoa watu mahali hapo. Zilikuwa milioni 5 ukichanganya na zile ambazo baba aliniwekea kwenye akaunti yangu. Ilikuwa jumla milioni 10. Nilijiona tajiri mdogo ghafla. Watu walikunywa na kusaza. Bia zilikuwa za kutosha. Nyama usipime. Chakula kingine kilikuwa kwa kiasi kidogo ili watu washibe nyama na vinywaji tu. Nilipofika saa 6 usiku kila mtu alikuwa njiani kuelekea nyumbani kwake. Dad, asante kwa surprise, nimeipenda. Japo dadi, utaniua kwa raha hizi jamani. Wewe ni baba mzuri kuliko wote. Nilimpa maua yake mzee wangu. Yaani nyinyi watoto mnavyompenda baba yenu, mpaka mimi naona nafasi yangu ni ndogo kwenye mioyo yenu. Bora niende Uingereza kwa kijana wangu, maana mimi nilitoa wazo la sherehe na bado sikumbuki tu jamani. Ah, bebi wangu, punguza wivu sasa. Tunakupenda. Si hata unajua. Hebu muone, eti kanuna. Basi tulicheka wote kwa namna wapendana wawili hao walivyokuwa wanadekezana na kutaniana. Tulifika nyumbani sisi tukielekea moja kwa moja chumbani kwetu.
Tulioga tukakaa kitandani tunapitia pitia picha huku tukijiposti mtandaoni. Tulipokea likes nyingi na comment ambazo zilijaa pongezi kibao. Sherehe ilikuwa pambe. Wazee wameweza mpaka wameweza tena. Mno, hizi siku mbili zimekuwa za raha sana kwangu. Mpaka nasahau duniani kama kuna shida jamani. Muda wako huo mdogo wangu, lazima ufurahie. Hakika dada yangu. Halafu baba si alisema kuna vacation. Unajua nimeona likizo kazini, nimepata hii wiki nzima niko free. Unaonaje kesho kutwa tukaenda Zenji, yani Zanzibar? Ai dada jamani, sio Arusha. No, huko Arusha mbali sana, twende hapo Zanzibar tu. Siku zetu tatu tunarudi, tumepumzika vya kutosha. Basi sawa, hakuna shida. Dada, tutakwenda huko uliposema. Ndio maana nakupenda mdogo wangu. Halafu kuna kazi umepata. Kazi? Yaani hata cheti cha chuo sijapata, nimeshapata kazi. Nani kanipa kazi mapema hivyo? Ndio jua una nyota kali sana mdogo wangu. Mpaka mimi nakupa saluti. Jione mwenyewe. Usijesema nimezidisha chumvi au nimepunguza, ila ujue kwamba umepata kazi mwali wangu. Dada alinipa habari hiyo njema iliyobeba mshangao mwingi. Kwani sikuwa nimeomba kazi mahali popote, eti tayari nimepata kazi. Kabidi nipokee simu ya dada ili niweze kujitizamia mwenyewe ni kazi ya namna gani niliyoipata. Tena ni nani huyo kanipa kazi bila kutuma maombi. Nilitizama kwenye simu. Nilimposti Shem Daring kumpongeza. Boss Tom akaona bana. Kaniuliza Shem kasomea nini? Nikamwambia mambo ya uhasibu na fedha. Hapo hapo bosi akasema aje aanze kazi pale gym. Yaani gym kwetu kama mhasibu wa ofisi. Mambo ya mshahara na kila kitu atazungumza na bosi mwenyewe. Ila bosi wetu anajua kutulipa vizuri kabisa. Nilisoma ujumbe huo uliotumwa kwenye simu ya dada yangu. Oh wow, nimefurahi na kupenda kabisa. Kazi nje nje mpaka raha. Hongera mdogo wangu, una Mungu na una nyota kazi kwako. Sasa ukaanze kazi, shemeji yako ndio huyo kisha kuunganisha. Sawa, japo ndo nimetambulishwa hapa juu juu, ila mwambie asante sana shemeji. Kesho nitamueleza baba, kama atakubali basi tutakwenda. Mdogo wangu, unataka kwenda kwa mzee na taarifa nusu nusu ni hivi, kesho twende ukamsikilize, kama mshahara na kila kitu ukiona vinakufaa, hapo ndo sasa utamwambia baba. Hapo umeongea vizuri kabisa dada yangu, nimekuelewa vyema. Basi tutakwenda kesho. Tulikubaliana hivyo, basi tukalala zetu. Jumatatu ilipoingia, wazazi wetu walielekea kazini, maana wote walikuwa wanafanya kazi. Mama akiwa anafanya kazi kwenye ofisi moja ya bima na mzee alikuwa injinia mkubwa akihudumu kama mkurugenzi wa shirika la nyumba ya taifa. Namshukuru Mungu, wazazi wangu walikuwa na nafasi nzuri na mambo ya fedha pia hayakutupiga chenga, ndio maana hata shule tulizosoma zilikuwa shule za kishua kweli kweli. Mida ya saa 5 asubuhi tuliamua kwenda gym ili tukafanya mazungumzo na bosi wa gym, yani Tom. Tulifika tulisalimiana na Ochu ambaye alitupokea. Akatuambia bosi yupo kule ofisini kwake anatungojea. Shemu, unaweza kwenda kuzungumza naye tu. Ochu alionyesha ilipo ofisi ya bosi wao. Dada, twende basi. Ya, mdogo wangu, hapo ndo umri wa kujitegemea umeshafika. Wewe kahakikishe tu unaongea naye vizuri. Mshahara chini ya milioni, big no, yani ni hapana. Utatizama na vipengele vingine kama kuna ishu ya mkataba. Usijaze mpaka tukaupitie nyumbani kwanza. Mimi nipo kule na shemeji yako. Dada alinijibu na kumshika mkono Ochu, wao wakaondoka zao kwenda kwenye chumba chao kile kile cha siku zote. Sikujua huko ndani huwa wanafanya mazoezi kweli au ndo wana mambo yao ya kikubwa. Sikujishughulisha nao zaidi, niliwaachia wajue wao zaidi wenyewe. Nilisukuma mlango na kuingia ofisini. Karibu sana Miss Viana. Boss Tom alisimama na kunisalimia muda wote, uso wake ulipambwa na tabasamu nzuri lenye kuvutia. Pia chumba kilikuwa na manukato yenye kunukia vizuri sana. Mimi ni miongoni mwa wale watu tunaopendezwa zaidi na eneo linalopendeza na kunukia vizuri sana. Asante sana bosi.
Niliitika. Akanambia asante na wewe kwa kuniheshimisha na kufika mahali hapa. Kwanza hongera sana kwa kuhitimu masomo yako ya chuoni, maana ni wengi waliotamani kuhitimu kama wewe, ila imeshindikana. Pili, kama ulivyopokea ujumbe wangu, ni kweli nahitaji unisaidie katika mambo ya uhasibu na fedha. Kuna hasara nimekuwa nikizipokea mara nyingi kutokana na kuajiri watu wasio na utaalamu wa kutosha. Hivyo nimeamua kuhama huko kwa kukuleta mtaalamu kabisa, ili grafu ikimbie kutoka kwenye hasara kuhamia kwenye faida. Sijui umenielewa vizuri. Boss Tom aliongea huku ananitizama, na mimi kwa kujiamini kabisa nilikuwa namtizama bila kupepesa macho. Kuna mfumo nitakuelekeza namna ya kujaza, huo ndio utatumia katika kufunga na kufungua hesabu za mauzo. Kazi yako utaifanya kwenye duka langu kubwa sana la spare za pikipiki. Nimeona uende kule maana watu wamenichapa sana kule kuliko hapa gym. Jambo lingine, hapa kuna mambo mengi sitaki ukumbane nayo. Ni heri nikumbane nayo mimi mwenyewe na wewe uwe salama. Aliongea Boss Tom. Nikamwambia sawa basi, nashukuru kwa kuliona hilo, asante sana. Vyema, sasa kuhusu swala la mshahara, ungependa tukulipe kiasi gani? Boss Tom aliniuliza swali gumu zaidi kwa waajiriwa wengi, maana humweka mtu katikati ya upande wa kufaidika au kukosa kazi kabisa. Kwa tajiri kukuona kama una tamaa sana. Naomba niwe mkweli kwenye hilo swala la mshahara, mkinilipa Hometech 1 milioni itanitoshea kabisa. Kuhusu makato ya serikali pamoja na mambo mengine yawe juu yenu. Nilijibu na kukaa kusikilizia kidogo. Akaniambia sawa, nimekubali kulipa hiyo pesa. Hivyo gross salary itakuwa 1,800,000. Baada ya makato na mambo mengine utalipwa hiyo fedha. Nimependa confidence yako. Nimependa namna ulivyo mkweli katika mambo yako. Nikiwa kama bosi, nimependa hivyo vyote na hakika utatufaa kwenye kampuni yetu. Kama upo tayari, kesho unaweza kuanza kazi. Boss Tom aliongea huku ananitazama usoni. Kuna namna angali yake ilionyesha umakini na umadhubuti alionao. Kuna namna mtu akiongea mpaka ile body language yake nayo inazungumza. Nikaambia kwa kesho sina hakika sana, naomba samahani kwa hilo. Kama hutojali, naomba japo wiki moja la mapumziko, halafu nitakuja kuanza kazi vizuri kabisa. Akaniambia sawa, hakuna shida, naomba favor kidogo. Nikaambia favor gani? Nilimuuliza kwa sauti yenye utulivu. Akanambia ninahisi kiu ya maziwa ya moto kidogo, unaweza nisaidia kuyatengeneza kama utojali? Hapa siongei kama bosi wako, nichukulie kama rafiki yako wa karibu tu. Boss Tom aliongea huku akijichekesha chekesha kidogo. Nikamwambia sawa, hakuna shida bosi, usijali na kutengenezea. Ah, usiniite bosi, just niite Tom. Napenda sana kuitwa Tom kuliko bosi. Sababu ziko nyingi, ila binafsi uzito wa jina la bosi ni mkubwa sana kuubeba. Okay Tom, nilijibu kwa kutabasamu. Alikuwa ananiangalia sana kama mtu ambaye amezuiliwa na tabasamu tabasamu hivi. Yaani tabasamu langu lilikuwa lina upekee sana. Korean smiler. Boss Tom aliongea hivyo huku akijifanya anajipotezea kwa kukohoa kidogo. Ndio nini Tom? Nilimuuliza. Ah, nimepaliwa na mate kidogo. Hivi na wewe huwa unatumia nini labda? Nikamwambia Pepsi ya baridi. Oh, usipendelee sana hizo, ila kwa leo acha ufurahi tu. Utakunywa hiyo. Ngoja nikufuatie. Tom alitoka na kwenda kununulia Pepsi. Ndani nilibaki natengeneza maziwa yake kwa kuyachemsha maji kwenye jagi. Kulikuwa na maziwa ya kopo, hivyo ilikuwa rahisi kutengeneza kwa kuwa kulikuwa na viungo vingine. Nilitia kwenye maji, sijui anatumia au hatumii, atajua mwenyewe. Alirudi baada ya muda wa dakika 10. Nikamwambia maziwa yako tayari. Kaniambia asante sana. Sawa, onja kidogo kwanza. Nilimpatia kikombe kabla hajapeleka mdomoni. Ile harufu ya maziwa ilimzuia. Nikamwona mtu anasisimka.
Alipopeleka kikombe mdomoni, alikuwa na mbwembwe mpaka anafumba macho. Vipi mbona unafumba macho? Kulikoni tena? Akaniambia utamu wa haya maziwa umenikumbusha mbali sana. Ni mara chache nimepata ladha tamu kama hii. Licha ya kupita kwenye mahoteli mengi, ni watu wawili tu nimewashuhudia wakitengeneza maziwa ya namna hii. Wewe tena hunitapeli hapo? Akaniambia sidanganyi, kwa nini nizikusanye dhambi ndogo ndogo namna hii? Wa kwanza anayepika maziwa matamu namna hii ni mama yangu. Ajabu ilioje, na wewe umeyapika leo, yeye ni vile vile. Asante sana Viana, asante sana Viana. Tom aliweka nukta ya maneno yake. Hapo nilijua ni utapeli. Lakini kuna namna ukisifia unapika vizuri, tena mwanamke, kuna ile namna nzuri unaweza kujisikia, ni kuna ile feeling like, just a sweet feeling. Guys, hata sijui nielezaje. Basi mimi nilikuwa najisikia hivyo guys. Nilikuwa najisikia so special. Nilichukua na Pepsi yangu baridi. Baada ya kumaliza kunywa, tulikubaliana na kwenda kufanya mazoezi tena. Tom ndio atakayeniongoza kufanya hayo mazoezi. Mimi nilikubali. Tulitoka nje mpaka karibu na mashine ya kukimbia, maana alitaka tuanze na hilo zoezi. Lakini muda wote bado sikuweza kumuona dada yangu. Sorry trainer, naomba subiri kidogo hapa. Nilimwambia Tom naye alikubali. Nilisogelea mlango ambao dada yangu aliingia na Ocho kwa lengo la kutaka kujua huko ndani ni mazoezi gani dada yangu anafanyaga. Niligusa kitasa cha mlango, lakini nilichokisikia huko ndani kilinipa shauku ya kutamani kufungua mlango, ila roho nyingine ilikuwa inasita, maana ilisikika miguno ya watu wakidinyana huko ndani. Ai, nikajua tu huyo atakuwa dada yangu anafanya tabia mbaya na Ochu. Nikagonga mlango kwa nguvu. Sikutaka kufungua, bali niligonga mlango tu. Niligonga mpaka wakafungua. Dogo vipi, mbona makelele mengi? Dada aliniuliza baada ya kufungua mlango na kunikuta nimesimama hapo hapo. Macho yake yalikuwa kama mtu aliyetoka usingizini. Dada, ulikuwa unafanya nini? Mbona nimesikia sauti za ajabu huko ndani? Nilimhoji dada yangu nikiwa nimekunja sura. Dogo nawe sasa ndo nini? Mbona kama unanikaripia? Mimi nilipumzika ndani ndio maana unaona nimechoka choka. Uongo, ulikuwa unafanya ujinga huko. Hivi dada, ukoje yani? Unakuja kufanya ujinga mpaka huko? Nilikasirika sana. Kuna nini kwani? Tom aliingilia maongezi yetu na kuhoji. Sina cha kujibu, hebu tuondoke zetu. Nilimvuta mkono Dalusi na kuondoka naye. Ni kweli mimi ni mpole, ila kitendo cha kujua kwamba dada alikuwa anafanya mapenzi gym kilinikasirisha sana. Tulichukua usafiri na kuondoka zetu, tukiwaacha Ochu na Tom watajua wenyewe. Njiani nilikuwa nimekasirika kweli kweli. Mdogo wangu, usinikasirikie jamani. Ni kweli nimefanya makosa, ila usininunie namna hiyo jamani. Embu dada, unasahau vipi kama mama alitusisitiza tujitunze? Mpaka leo hii nilikuwa najua wote hatujamjua mwanaume. Kumbe mwenzangu umeshaanza michezo michafu muda mrefu. Dogo, nahisi unaweza usinielewe, ila niamini mimi, upo wakati utanielewa vizuri sana. Shida ya hii miili, ukionja utamu hata mara moja tu, basi ni lazima hutoacha kutamani kuonja siku nyingine. Kwa kuwa utakuwa unapata hizo hamu, sio za nchi hii. Ila mdogo wangu, nisamehe. Usinisemelee kwa mama basi. Dada aliendelea kunibembeleza. Kama hutaki nikusemee, naomba zawadi. Zawadi gani tena Lastiboni? Utafute yoyote ambayo utaona inanifaa mpaka nifurahi. Sawa, usijali, nakujua sana mdogo wangu. Hivyo nitachagua kitu iko pambe, hata utakipenda. Mwah. Dada alinibusu kwa mbali mbali kwa kuwa yeye ndiye alikuwa dereva wa gari, tusije kupata ajali bure. Ila hasira yangu ya kujua dada anafanya mapenzi haikuwa imetokana na hivyo, bali tu ilianza muda mrefu sana. Mimi nilikuwa shule ya msingi, likizo ya kumaliza darasa la 7.
Nilikwenda kijijini kwa bibi mzaa mama yangu huko mkoani Njombe. Sasa siku moja tuliagizwa kumpelekea mjomba wangu chai akiwa shambani na analimia miti ya maparachichi. Nilikuwa mimi na mtoto wa mama mkubwa wangu yeye wa kiume. Tulibeba vikapu tukawa tunakata njia kuelekea huko shambani. Tulipofika karibu na shamba, yule kakaangu ambaye hatukupishana sana alinisakizia nipeleke mwenyewe kikapu, kwani yeye aliona ndege kwenye mti akawa na pia ikabidi nipeleke mwenyewe kwani palikuwa karibu. Nilipofika shambani, mjomba alinichangamkia kweli kweli. Nilimpa kikapu na akataka nikae naye karibu ili tunywe wote. Nilimwambia nimeshiba, ila mjomba alinilazimisha. Nikakaa karibu kabla hata hajanywa chai yenyewe. Macho yake yalionyesha kunitamani, akanisogelea kwa karibu zaidi. Mjomba, hapo kifuani una mdudu anatembea hapo, ngoja nikutoe. Mjomba aliongea uongo ambao aliujua kabisa. Kwa wakati huo nilikuwa na miaka 13. Tayari kifua kilishakuwa kikubwa kikibeba matiti yenye chuchu saa 6 ambazo zilisimama kama mlima Kilimanjaro. Mjomba alinidaka kifua changu na kuanza kunipapasa hapo kifuani. Kwa kuwa sikuwahi kupitia hali kama hiyo kabla, nilihisi maembe yangu ikiniuma sana. Nilimwomba mjomba aniache, ndio kwanza alizidisha. Mwili wake ulikuwa umekoza joto la ajabu, hivyo mkono wake tayari uliteremka mpaka kwenye naniu yangu huku chini. Mjomba, unafanya nini mwenzako? Sauti ya Fili ilishusha mashetani ya mjomba aliyetaka kunitafuna kabla hata sijaiva vizuri. Ah, Fili, nilikuwa namtoa mdudu, hakuna kingine. Mjomba aliongea huku akijifanya kupotezea potezea kile ambacho alikuwa anataka kunifanyia. Nilivaa vizuri sketi yangu. Ukienda nyumbani usimwambie bibi yako kama nilikuwa namtoa mdudu viana. Msipomwambia nitawapa zawadi nzuri sana. Mjomba alitoa daa kwa kuwa mimi sikutaka anifanye kitu kibaya, ikabidi nikubali takwa hilo kwamba sitosema kwa bibi. Tuliondoka, ila moyoni nilikuwa na jambo langu nimelipanga. Tulipofika nyumbani kweli sikumwambia bibi, ila nilidai kwamba nataka kurudi nyumbani siku inayofuata. Mjomba alipambana kweli kunibembeleza nisiondoke, lakini mimi niligoma kabisa. Hata bibi naye alipambana ili niendelee kubaki. Nilishikilia msimamo wangu kwamba narudi nyumbani. Kweli wazazi walinitumia nauli nikarudi nyumbani kwetu. Niliporudi nyumbani nilimwambia mama kila kitu kuhusu mjomba kutaka kunibaka. Mama alikasirika sana, ila baba alikasirika zaidi. Kumbe mzee alitusikiliza sisi bila kujua kwamba tunasikilizwa. Siku inayofuata tulisafiri kwenda huko Njombe nikiwa na wazazi wangu. Kesi iliongelewa pale, ila mjomba alipambana sana kukataa, ila Fili alishindilia ushahidi. Bibi akamwombea msamaha, ila baba yangu akashikilia msimamo wake wa kumpeleka mjomba polisi. Hatimaye mjomba akahukumiwa kifungo jela kwa jaribio la kutaka kunibaka, hukumu ambayo iliharibu ukaribu kati ya mama na ndugu zake, maana alimchukia mama kwa kitendo cha kumfunga mdogo wake. Kwa upande wangu, tangu kipindi hicho nilitokea kuchukia jambo linaloitwa kulala na mwanaume. Hata watu ambao nimewahi kuingia nao kwenye mahusiano, pale wanaposogeza mezani mada ya kutaka kulala na mimi, hapo ndipo tulikuwa tunaachana mazima. Nilikuwa sipendi ujinga mimi. Nilitokea kuchukia sana kitu kinachoitwa kufanya mapenzi. Ndio maana kuna dada yangu anagawa utamu kwa ocho tena ndani ya gym. Ah, kilinichukiza sana. Maana niliona wanafanya uchafu tena ndani ya gym, sehemu ya biashara. Basi tukarudi nyumbani na kuendelea na mapishi huku tukipiga stori za hapa na pale. Na dada yangu tayari tulikuwa sawa. Pia mimi sikuwa na kawaida ya kukasirika kwa muda mrefu. Usiku baba na mama walirejea nyumbani, tulijumuika pamoja mezani. Tulipomaliza kula, niliomba wazazi wangu niweze kuongea nao. Baba, nimepata kazi kwenye kampuni moja inajihusisha na uuzaji wa pikipiki. Wameniajiri tena watanipa mshahara wa milioni 1. Nina furaha sana baba. Niliongea nikiwa nimechangamka sana. Nini? Hakuna kufanya hiyo kazi. Baba alinijibu bila hata kunihoji.
zaidi kuhusu hiyo kazi. Kila mmoja alishangazwa na jambo hilo, ila aliamua kukaa kimya. Ni mimi na baba ndio tulikuwa tunatizamana. Ndani ya familia maamuzi ya baba yalikuwa hayahojiwi na mtu yeyote ule. Hata mama yangu kuna namna alikuwa anamwogopa mzee, ila mimi tu. Kama umewahi sikia kwamba katika familia huwa na yule mtoto akubishana na mzee kwa namna fulani, basi kwetu ilikuwa ni mimi. Baba, kwa nini? Mbona umekwenda haraka hivyo? Jamani, kwani hujafurahi mimi kupata kazi? Ha, hapana binti yangu, kaone kameshaanza kununa eti. Ni hivi, tayari una nafasi kwenye shirika la nyumba ya taifa na utakuja kufanya kazi kwetu kuanzia mwezi ujao. Unaweza kupumzika kwa kipindi hiki binti yangu. Hii ni nyie watu kwa kweli siwawezi. Ndio maana mmefanana kama mapacha. Mama aliamua kuingilia kati mazungumzo yetu, maana dakika iliyopita kila mmoja alionyesha kutokuwa na sura ya furaha, ila dakika iliyofuata wote tulikuwa tunacheka. Aha, hapo nimekuelewa baba. Ila we mzee, haki siku nikipata mtoto wa kiume cha kwanza nampa jina lako, maana utanifurahisha sana mziwanda wangu. Tulijikuta tumejawa na furaha sana hapo hapo. Ila baba, nikuombe jambo moja. Jambo gani hilo binti yangu? Unajua tangu nimalize chuo nimekaa muda fulani nyumbani, hivyo mapumziko yangu yameshaisha. Naomba nikafanye kazi kule kuanzia wiki ijayo, japo kwa mwezi mmoja. Nataka nikapate ladha ya kufanya kazi kwa watu, alafu nitakuja huko ofisini kwako. Nilimwambia baba. Baba akaniambia najivunia sana ya binti yangu. Kweli haya maisha yanakuhitaji ujue vitu vya huku na kule ili uwe na nguvu ya kuhimili mambo mengi. Na kuelewa sana binti yangu, sina kipingamizi cha hapo. Unaweza kwenda huko kuanza kazi, alafu mwezi ujao utakuja kazini kwangu sasa. Baba aliongea. Ah, asante sana baba, nakupenda eh. Nilimwambia mzee wangu, nikaenda kumkumbatia. Mzee naye alituita wote ili tukumbatiane kwa pamoja. Familia yetu ilikuwa na mwanaume mmoja tu ambaye ni baba, ila alionyesha kutupenda wote. Mapenzi ya baba yalikuwa mazito sana kwetu. Tulipomaliza kila kitu, kila mmoja alielekea chumbani kwao. Mimi na dada kama kawaida tulipendelea kulala chumba kimoja, japokuwa vyumba vilikuwa vya kumwaga ndani ya nyumba hiyo. Hello Missy, ulifika salama? Ilikuwa message iliyoingia kwenye simu yangu, ila niliamua kutokujibu ujumbe huo. Nikachagua kulala zangu na kumwacha dada anaendelea kucheki movie huku akichati na kochi wake. Siku mpya ilipoingia, tulikuwa katika maandalizi ya safari ya kwenda Zanzibar kama eneo la kupumzika kidogo. Si unajua tena mzee alisema atagharamia kila kitu. Tulitumia siku hiyo kukata tiketi za boti na siku iliyofuata tuliingia kwenye boti. Nilikuwa na vibe sana la kusafiri na boti siku hiyo, yani kuna namna nilikuwa katika hali ya furaha. Hello Korean Smiler, nilisalimiwa na jirani yangu. Nilishangazwa na uwepo wake mtu huyo ndani ya boti. Nikakumbuka jambo moja. Ah, kumbe. Nilisema hivyo na kuanza kucheka. Kumbe nini tena? Tom aliniuliza. Kuna mhaini wangu, lazima nikampiga ngumi ya roho. Alikataa kukaa na mimi, kumbe alikuwa na sababu zake za msingi. Nilimwambia Tom huku nikimuonyesha upande mwingine alipokuwa amekaa Lucy na Ocho. Du, basi hawa wakata tiketi watakuwa wamekosea kidogo, sio sana kutuweka pamoja namna hii. Au hujapenda? No, kawaida, hakuna shida. Tuliendelea na safari kama kawaida, tukiwa wengi wa furaha. Tulizungumza mambo ya hapa na pale. Nilichokipenda zaidi kwa Tom, hakuingizia mada ya mapenzi hata kidogo, tofauti na vijana wengine ambao hamuwezi piga stori kwa lisali moja pasipo kuongelea vitu vya upendo. Alikuwa mtulivu, mwenye uchaguzi bora wa maneno yake. Abiria, tunaomba mvae safety jacket. Mhudumu wa boti alitoa taarifa ambayo ilikuwa imechanganya vichwa vya abiria wengine, hata mimi akili ilisheki kidogo. Kuna nini tena? Nilimuuliza Tom. Akanambia usiogope, vaa jaketi halafu utulie, maana hayo majaketi ni muhimu kwa ajili ya usalama wetu.
Tom alinituliza kidogo. Nilivaa jacket, hazikupita hata dakika 5. Boti yetu ilianza kusukumwa huku na kule na mawimbi makali sana. Hata upepo unaovuma ulibadilika ghafla. Abiria wengine walianza kupiga makelele ya kumwomba Mungu, maana boti ilikuwa katika mawimbi mazito. Maana boti ilikuwa katika wakati mbaya zaidi. Niliziba masikio na kufumba macho ili nisisikie kelele za mawimbi na huo upepo mkali. Mwili ulikuwa unatetemeka sana. Mawazo yaliyokuwepo akilini mwangu kwamba nitakufa sina hata mtoto, tena sijafika hata miaka 25. Kuna namna niliogopa sana kifo. Nilimuomba Mungu aniokoe nisife, na nikiwa mzima basi sitatenda dhambi hata moja, bali nitaishi maisha ya kumpendeza na kumtumikia yeye peke yake. Bahari ikichafuka, aisee, huwa inatisha mno. Jamani, hayo maji tuyafurahia yakiwa yametulia kwenye kikombe, ila yakiwa mengi yenye hasira kali, basi ujue yanatisha zaidi ya zimu. Nitamani nitoke kwenye siti yangu nimfuate dada yangu alipo ila nikumbatie, ila sikuweza sababu boti ilikuwa inayumbayumba sana. Kwa hali niliyokuwa nayo, Tom akaamua kunikumbatia kwa nguvu sana, sehemu ya kunituliza. Nitakufa mimi, nitakufa bila hata mtoto mmoja jamani. Nilijikuta nalalamika huku nikilia mwilini mwa Tom. Akasema hatuwezi kufa kwa kuwa bado tuna ndoto nyingi za maisha. Wenye ndoto huwa hawafi. Sawa, sawa na kuamini. Hivi kama tutakufa leo, ni ndoto gani ambazo hujazitimiza ila ungetamani sana kuzitimiza? Nikamwambia ndoto zipo nyingi sana, ila kubwa kuanzisha familia. Kupitia familia hiyo mambo mengine ya hayo maendeleo ya kiuchumi yanawezekana, ila familia nataka kuanzisha na mwanamke mrembo aliyekuwa mwilini mwangu hapa. Kama itatokea maisha yetu yataishia hapa au tutapona na kwenda kuishi huko mbele, naomba ujue kwamba nakupenda sana Viana. Tangu siku ya kwanza nimekuona, macho yangu hajawahi kutulia kabisa mbele yako. Kama kutakuwa na maisha mengine baada ya haya, naomba nipendane na wewe huko. Tom aliongea kwa hisia sana. Yaani alinitongoza tukiwa kwenye hatari. Jamani, niliona mawenge. Sikujua hata nimjibu nini, maana maji mengine ya mawimbi yalikuwa yanaruka mpaka ndani ya boti. Nilikiona kifo kipo hapa mbele yangu. Pia niliona upendo wa Tom upo mbele yangu. Usilete mambo ya upendo hapa. Ni vyema tungekaa na kumwomba Mungu ili tuweze kuvuka salama katika huu mtihani wa kifo. Hiko ndo cha msingi cha kuwaza zaidi. Nilimwambia Tom, na akaniambia sawa, nimekuelewa Viana. Naomba basi ufumbe macho halafu mimi nisali kwa ajili yako. Alichokiongea Tom kwa wakati huo nilikuwa na kina msingi. Hivyo nilifumba macho naye akaomba. Maombi yake yalikuwa mazuri sana. Pia nilinyanyua imani yangu kwamba Mungu atatuvusha vyema kwenye bahari. Kweli bahari ilianza kupunguza ukali taratibu mpaka bahari yote ikawa shwari. Watu ndani ya boti walimshukuru Mungu kwa namna alivyotupigania mpaka kupona kwenye ajali mbaya ya majini. Nilipomtazama dada yangu alikuwa kwenye hali mbaya sana, kwani alijitapikia sana kutokana na dhoruba ya mawimbi ya bahari. Ikabidi mimi niende alipokuwa Ochu, naye Ochu aje akae nilipokuwa nimekaa mimi. Nikamsaidia dada yangu japo bado mwili wake ulikuwa katika hali ya udhaifu sana. Tulifikia hoteli moja kwa kuwa walikataza watu wa jinsia moja kuchukua chumba kimoja. Ikabidi kila mtu achukue cha kwake. Nyie mmekuja huku Zanzibar kufanya nini? Niliamua kumuuliza Tom. Akasema kuwapa company na kuifurahia hiyo degree ya familia. Sawa. Nilishia kuguna tu na kukubali, maana mtu anatoka huko mbali kwa lengo la kusupport kwenye vacation. Ilikuwa ni balaa, maana safari nzima ilihusisha mambo ya gharama tu. Ikabidi tukubaliane na kila kitu. Huenda furaha yetu itakuwa kubwa zaidi tukiwa nao. Nilimpeleka chumbani kwake dada yangu, na kwa kuwa tulifika jioni jioni hivi, usiku dada hakutaka kula chochote zaidi ya juisi na malimao.
Nikamtafutia hiyo na kumpatia. Alipokuwa sawa nami nikaenda chumbani kwangu. Tom na Ochu waliomba tutoke tuonane, ila mimi niligoma kutoka. Nikaamua kulala zangu. Asubuhi na mapema niliwahi kuamka na kwenda chumbani kwa dada. Nilibisha hodi na mlango ulifunguliwa na Ochu akiwa na taulo tu kajifunga kiunoni. Nilificha hasira yangu. Shem, subiri kidogo. Ochu aliongea na kurudi ndani. Alivaa nguo ndipo alitoka tena kunifungulia. Nilimkuta Lucy amechangamka kweli kweli. Samahani Ochu, unaweza niacha na mdogo wangu nipate kuzungumza naye kidogo? Sawa, hakuna shida, ngoja nikamjulia hali Tom kule room kwake. Ochu aliaga na kutoka nje. Dada, sasa ndo nini hivi? Mdogo wangu, kuna vitu vingine huwezi vielewa, ila usiku umekuwa mzuri sana baada ya kulala na Ochu. Usiku mzima, nafasi kama hii nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu sana mdogo wangu. Unamwamini huyu jamaa? Mbona kama ana macho ya juu juu sana? Akanambia ndio namwamini mdogo wangu. Tuna miezi 6 kwenye mahusiano. Najua vitu vingi sana kuhusu yeye. Ana akili kubwa sana ya maisha, ni vile pesa bado haijatulia kwake kwenye haya maisha. Kuna mtu ukimtizama tu unaweza jua hii ni pesa au sio pesa. Kuna watu hawana pesa ila una hakika siku yoyote ile atapata. Na kuna watu wengi wana pesa ila unajua baada ya miaka 2 hiyo pesa hawezi kuwa nayo. Ochu ni kichwa sana, tena hana tabia za umalaya malaya. Yeye na mimi tutafika mbali. Sawa, mimi sina neno. Ila kuwa makini na hawa wanaume, ni watoto wa mama mmoja na baba mmoja. Sawa mdogo wangu, halafu kuna jambo moja nitaka nikushirikishe hapa haraka haraka, tuongee kama watu wazima. Ni jambo letu mimi na wewe tu. Nilitulia ili kumsikiliza dada cha ukorofi. Nikamwambia jambo gani tena hilo dada ambalo unataka likae katika namna ya usiri hivyo? Ni kuhusu Boss Tom. Unajua hata safari ya huku ilibidi nije mimi na Ochu na wewe tu, lakini bosi alivyojua kwamba tunakuja huku akalazimisha naye kuja. Jamaa anakupenda sana, pia anajiweza kiuchumi. Kwa kuwa huna mahusiano, kwa nini usiingie naye tu ufurahie maisha mdogo wangu? Dada, lakini kwa nini yeye? Kwa kuwa ni mtu smart, anajali, pia anaonekana anajua mambo mengi kuhusu kujiweka karibu na Mungu. Pia ana pesa. Hakuna mwenye pesa mjinga mjinga. Matajiri wengi wana akili. Huenda Mungu akuletea kwenye maisha yako. Sikulazimishi uingie naye sasa, lakini usimwekee ule ugumu mpaka akakata tamaa. Kuna bahati zikitujia kwenye maisha yetu huwa ni vigumu sana hizo bahati kurudi tena. Duh, kuhusu hilo naomba uniachie mwenyewe niwe dereva. Ila nakushukuru sana dada kwa kunijali. Mara zote umekuwa dada na kiongozi mzuri wa maisha yangu. Tulikumbatiana na kutoka nje kupata kifungua kinywa. Huko tulikipata tukiwa na kina Tom na Ochu. Baada ya hapo tukaelekea uwanja wa tenisi. Mchezo wa tenisi ni mchezo ambao tulikuwa tunacheza tangu udogoni. Hivyo tulikuwa stadi kweli kweli. Tulitengeneza timu mbili ambapo timu moja ilikuwa ya wanaume, yani Tom na Ochu, na timu nyingine ilikuwa ya kwetu mimi na dada Lucy. Tulianza kucheza hapo kwa kuwa sisi tulikuwa tunajua mchezo vizuri, tuliwafunga sana wawili hao. Walipiga push up mpaka walikoma. Kwa upande wao hawakufaidika na kile ambacho walikitaka kwetu. Eti walitaka wakitufunga watupige mabusu. Kwa kuwa mimi sikutaka kupiga mabusu, hivyo nilicheza kama nalipwa vile. Yaani nilicheza kwa jitihada zangu zote. Tuliwafunga raundi zote tatu ambazo tulicheza tena kwa magoli mengi mengi tu. Tulikuwa na mabalaa. Tulipotoka hapo tukarudi hotelini, tulioga na kujiandaa vizuri kabisa. Tulielekea Forodhani, mahali ambapo watu waliruka kutoka juu na kuingia kwenye maji. Kuna namna watu walikuwa wengi, furaha juu ya furaha tu. Tom naye alikuwa hodari kwenye huo mchezo. Alikimbia, aliruka sarakasi ya kubetuka na kujitupa kwenye maji. Tulimpigia makofi na kumpongeza sana. Ochu naye alikimbia kwa lengo la kuruka. Alipofikia ukingoni, hakuruka kwenye maji na kurudi kwetu. Hatukumlazia damu, tukamkimbiza na vibao vingi.
Kama utahesabu watu wanne wenye furaha ndani ya Zanzibar, yaani ilikuwa ni ngumu kutokututaja sisi, maana tulikuwa kwenye kilele cha furaha. Tulikwenda mahali pa kuwalisha samaki kwenye maji, napo palikuwa na utamu wake. Tukiwa hapo, kuna mzungu mmoja alikuwa ananikonyeza kila macho yetu yalipokutana. Alikuwa mzungu kijana tena mzuri kweli kweli, sio wale wazungu toleo la mwisho, wale wazungu wale. Uvumilivu ulipomshinda, alinipungia mkono na kuniita kabisa. Nilimtizama. Tom alionyesha kufadhaishwa. Ikabidi niukatae wito huo ili nisimuumize zaidi. Tuliporudi hotelini, tuliongea na wahudumu wa hoteli. Walituwekea jiko la nyama choma mahali fulani. Tulikaa hapo kuchoma nyama huku tukishushia na vinywaji baridi. Kulikuwa na nyama ya kila aina, utake mbuzi, ng'ombe, hata kuku zote zilipatikana hapo. Tulichoma kuku tukifurahi kwa stori za hapa na pale. Ulifika muda wa Ochu na Lucy, walitutenga wakasogea mahali pembeni kidogo. Nilibaki mimi na Tom tu. Nilikuwa namaanisha kukwambia vile, Tom aliongea. Nikamwambia kuniambia nini? Akaniambia kwamba nakupenda. We ni bosi wangu. Unahisi kazi itafanyika kweli tukiingizia mambo ya upendo? Nilimuuliza. Akaniambia upendo hauna mipaka. Upendo hauna vikwazo. Huota na kumea popote pale. Usinizibie nafasi ya kufurahia upendo wako kwa kigezo hiko cha ubosi. Nitazidi kujisikia vibaya zaidi. Nikamwambia nina vipengele vingi, unahisi utaviweza? Akaniambia nitajitahidi kuviweza kwa uwezo wa Mungu na upendo nilionao juu yako nitaweza. Nikamwambia wanaume wengi wanapenda mambo ya kufanya mapenzi wakiingia kwenye mahusiano, na wengi huwaacha wapenzi wao pale wanapofanikisha malengo yao. Sasa mimi sitoshiriki na wewe jambo la kitandani mpaka pale utakapofanikiwa kunioa. Je, uko tayari? Niliweka mtego wangu hapo, ndipo mahali ambapo niliweka chekeche langu. Sasa kazi kwake kuchagua upendo dhidi ya utamu. Na akaniambia niko tayari kutokulala na wewe. Nimechagua upendo dhidi ya mambo ya kitandani. Nakupenda sana Viana. Tom aliongea kwa hisia na kunisogelea ili anikumbatie. Ah, subiri kwanza, sijamaliza kuongea. Katika kipindi hiko chote hatutoshiriki jambo lolote ambalo litatusogeza kufanya mapenzi. Hivyo makumbatio pamoja na mabusu ni mambo yasiyohitajika pia. Nilizidi kukandamiza vipengele vyangu. Akaniambia sawa, niko tayari kwa kila kitu. Kitendo cha Tom kukubali kila kitu kilinishangaza sana, ila nilitaka nishuhudie kwa macho yangu mwenyewe. Tulikaa Zanzibar kwa siku 4 ndipo tukarudi Dar. Wiki moja ya likizo ilipokwisha, mimi nilianza kazi rasmi kwenye kampuni ya kuuza pikipiki ya Tom. Sister naye aliendelea na kazi zake kama kawaida huko alipoajiriwa. Kipindi cha wiki moja nilikuwa naingia kazini na Tom akinieleza mambo mbalimbali kuhusu hiyo kazi. Tuliishi kama wapenzi. Mambo ya zawadi alikuwa ananizingatia sana, hata pesa za matumizi alikuwa ananipa, yani bila hata kumwomba. Kwenye listi ya wanaume wenu wachoyo, Tom hakupata nafasi kabisa. Pia alikuwa na tabia za kijentro, yani kuna namna nikitembea naye hunibebea mkoba, pia kunivutia kiti pale tunapotoka lunch au dinner. Nilikuwa malkia ndani ya dunia yetu ya mapenzi. Licha ya kufurahia kwa mambo yote hayo, hakunilazimisha kulala naye. Bado alitembea kwenye ule ule mstari wa nidhamu na makubaliano tuliyowekeana wawili. Mwezi mmoja ulikatika wa kuendelea kufanya kazi. Nililipwa mshahara wangu wa kwanza kabla hata ya kufika tarehe ya mwisho wa mwezi. Nilipopata huo mshahara, niliugawanya katika asilimia. Asilimia 10 ilikuwa kwa ajili ya sadaka. Nilipomshirikisha Tom, aliniambia twende tukagawe chakula kwa watoto wa mtaani. Tulichanganya pesa yake na yangu kisha tukanunua vyakula kwenye kontena. Tulipita kwenye mitaa, kwenye watoto wengi wa mtaani. Muda wote tulikuwa tunagawa chakula, Tom alikuwa anatokwa na machozi. Sikutaka kumtuliza, nilimwacha apunguze uchungu wake moyoni. Mbeleni tutazungumza vizuri. Japo nilimwonea huruma, maana kumwona mwanaume analia sio jambo la kawaida hata kidogo.
Wakati tunarudi tupo ndani ya gari lake, ndipo nilipomuuliza kwa nini alikuwa analia. Akaniambia mimi nimekulia kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Simjui mama wala baba yangu wa kunizaa, ila nilipofikisha miaka 16 nilichukuliwa na mzee mmoja na kwenda kufanya kazi kwake. Hapo nilifanya kazi kwa miaka 4. Alinichukulia kama mtoto wake wa kunizaa, ndio maana hata kwenye wosia wake kwenye suala la kugawanya mali alinipa asilimia ambazo zimenisaidia kunyanyuka mpaka leo hii. Nikiwaona hawa watoto wa mtaani huwa nakumbuka nyakati nyingi za zamani, na machozi yangu sio kwa ajili ya kuumia, ni kwa lengo la kumshukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa nilipo. Nilimkumbatia baada ya maneno hayo, niliona anahitaji kumbatia uzito. Alisimamisha gari ili tukumbatiane vizuri. Ehe, tunaelekea wapi? Tom aliniuliza. Nikamwambia kwako. Akaniambia unasema wapi? Nikamwambia ndio kwako. Nataka nikakupikie leo au hutaki wageni nyumbani kwako? Tom alionyesha kufurahi sana, maana ndani ya kipindi chote hiyo sikuwahi kugusia siku hata moja ya kutaka kwenda kwake, ila siku hiyo tu. Tulipofika kwake, tulifunguliwa geti na mlinzi, tukaingia mpaka ndani. Alinibeba mgongoni kama kichanga chake. Nilikuwa na furaha sana. Nikupe nguo zangu uvae ili upike usichafuke, Tom aliniuliza. Nikamwambia usiwaze, nitavaa hizi hizi. Nilimjibu tukielekea kwa jikoni pamoja. Nitapika ila ukae hapo tu tunapiga piga story. Kuna mambo mengi nataka kuyafahamu kutoka kwako. Kanambia sawa, hakuna shida, ni wewe tu karibu. Tunakula nini kwanza? Nilimuuliza. Ndizi nyama, nahitaji kula hizo, nimezimisi sana. Tom alionyesha kila kitu ambacho kingenifaa kwenye mapishi yetu. Kwa kuwa alikuwa na plates tatu za majiko, tukaanza kuchemsha kwanza nyama, huku nikiendelea kumenya ndizi. Umefikisha miaka 30 na kwa nini muda wote hukuwahi kuwaza kuoa mpaka muda unazidi kwenda? Nilimuuliza. Ah, nitakujibu kupitia story hii ya kwenye maisha yangu. Sio kwamba sijawahi kuwa na mpango wa kuoa huko nyuma. Nitakudanganya nikisema hivyo. Mpango ulikuwepo kabisa. Tena kuna binti mmoja ambaye alikuwa na maisha ya chini sana. Nilitamani kumuoa yeye kwa kuwa niliona atanifaa kwenye maisha yangu. Nilimjua kupitia kaka yake, alikuwa rafiki yangu wa muda mrefu. Ukaribu wangu kwao ulipelekea nimsomeshe yule binti Mayasa. Pia niliwasaidia kama familia kwenye mambo mbalimbali ambayo siwezi kuyataja hapa. Wazazi wake na kaka yake wote waliridhia nimuoe kabisa alipomaliza masomo yake ya chuo kikuu. Tukiwa kwenye maandalizi ya ndoa ndipo nilipojua kwamba yule binti ana mwanaume mwingine ambaye walimaliza wote chuo kikuu, na lengo lake lilikuwa kwamba nimuoe wanibie pesa ili wakaishi maisha yao ya furaha huko. Nilipojua jambo hilo nikasitisha swala la kumuoa siku 2 kabla ya siku ya ndoa. Niliwarudishia watu michango yao na familia yake iliyoniuliza juu ya kusitisha kufunga ndoa. Nilionyesha uthibitisho wa jumbe za message ambazo Mayasa alikuwa akichati na huyo mwanaume wake. Walinibembeleza sana kwamba nimsamehe binti yao na niweze kumuoa mimi. Mimi nikakataa. Na tangu hapo nilikataa mawasiliano kabisa na ile familia. Nikaamua kuwekeza zaidi ndani yangu, nikawa mpenzi wa kufanya mazoezi mpaka nikafungua ile gym, kwa kuwa nilitaka kuzidi kufanya mazoezi. Sikuwa na idea ya kupenda kwa wakati wa karibu mpaka pale nilipokutana na wewe. Mwamba nikagonga mwamba. Tulicheka kwa pamoja. Nikamuuliza, kwa hiyo unataka kunioa kabisa? Akanambia ndio, siwezi kudate kwa ajili ya kupoteza muda. Mimi huo wakati sina kabisa, ni lazima ni date nikiwa na malengo ya ndoa. Na hakika Mungu akinipa kibali na uhai, nitakuvisha pete wewe mwanamke wa maisha yangu. Nikamwambia sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Tuliendelea kupika hapo, kilipoiva chakula tulikiweka mezani na kuanza kula huku tukilishana. Kwa siku hiyo nilimpunguzia masharti, aliweza kunikumbatia hata kunibusu pia. Niliweza kufanya naye hivyo sababu hisia zangu juu yake zilikuwa nyingi tayari. Pia nilimwamini, sikuona kama amebeba baya lolote lile. Tulipomaliza kula, tulikuwa tunagonga wine taratibu huku tukicheza muziki.
Sikujua kwamba ile waini ina tabia ya kuchokoza vilivyolala. Unajua sometimes hii waini jamani. Hivi nyie mnaelewa kwamba waini waga zinashuka huku chini? Yaani kama hujawahi kajaribu. Ila sikufundishi ukafanya tabia mbaya, hapana. Kajaribu ukiwa peke yako, tena unywe usiku wa manane. Ili ukijwa ikishuka chini ulale usingizi, usinywe ukiwa na mwanaume karibu. Guys, I don't know inatokea nini. Basi wakati tunacheza muziki, binti nimepinda kiuno, nampa chote kijana akibambie atakavyo. Yaani nilizidi kupata hisia kali alipokuwa amekamatia kiuno. Kuna ushikaji wa kiuno ambao alinishika ulijua kunitekenya kweli kweli. Nikageuka na kumpa mdomo wangu aisee. Naye aliupokea, tulibaki tumesimama kama masanamu hivi. Ila mikono na midomo vilihitajiana sana. Tulipeana denda, tulizidi kutamani kufanya zaidi na zaidi. Tulijipeleka kwenye kochi, mchezo ukawa ni huo huo, denda na kutoma sana. Mashetani si yakazidi kunipanda mwilini. Yaani nilihisi huku chini kuna washa sana. Yaani tena panahitaji kitu cha nyama, yani nyama kwa nyama. Yaani si unaelewa ile nyama kwa nyama. Yaani kiingie na kupakuta. Nilipasugua mwenyewe na mkono wangu. Bado hapakutoshea. Nilizidi kulegea. Nye ila hamu, achana nazo kabisa. Nililegea ndani ya muda mfupi, nguo zote ziliondolewa mwilini mwangu. Alipotaka kupachika ile tamu tamu kubwa, nilimzuia maana niliogopa. Mwamba ameshakiona kitumbua, halafu aniache. Yaani aniache hivi hivi. Akazidi kunichezea mpaka mwenyewe nikazidi kulainika. Akaweka kichwa karibu na bibi. Akawa anasugua juu juu. Mchecheto wake sio poa aisee. Si mnaelewa eh? Akaanza kuliweka taratibu tango lake, maana ana mzigo wa kutosha haswa. Hey guys, amebarikiwa. Yaani kabarikiwa hatari. Mama, naumia, niache. Nilipiga ukelele huku nikimwondoa mwilini mwangu. Akanambia ndo unapona, tulia kidogo mamangu. Tom aliongea huku akipeleka na kulitoa tango taratibu, ila sio mpaka ndani. Miguu inauma jamani. Kama unanipenda niache. Nisikilize mimi jamani. Yaani nilihisi miguu inachoka sababu ndo mara ya kwanza kutanuliwa hivyo kifo cha mende. Alinifanya hapo bado alikuwa hamwagi. Mimi najisikia tu maumivu. Alipotaka kumwaga akawahi na kumwaga nje. Umeniumiza, muone kule. Niliongea huku nampiga piga vibao ambavyo vilikuwa havina ukali sana. Si mnaelewa tena vile wanasema kofi la mpenzi lile, eh? Alinibeba na kunipeleka bafuni huko chumbani kwake. Aliniweka kwenye jacuzzi na kunisafisha taratibu. Umeenjoy sasa? Nilimuuliza huku nikikopesha macho yangu yasitizamane maneno yake, maana alikuwa ananisafisha mwenyewe. Kanambia ndio nimeenjoy sana. Wewe ni mtamu mno. Asante kwa kuniamini mke wangu. Nakupenda sana. Tom alinipiga busu. Sijui vitu vingi gym trainer, sababu taratibu nitazoea, ila ndo unioe sasa. Nilimwambia Tom, akanambia sawa nitakuoa. Hakuna shida kabisa, nitakuja nyumbani kwenu kukufanya uwe halali wa maisha yangu. Tulikumbatiana hapo, alinivalisha nguo zangu. Akanirudisha hadi karibu na nyumbani kwetu. Nitembea kwenda nyumbani nilikuwa nahisi maumivu mapajani na huku chini, ila nikajikaza ili niweze kutembea vizuri. Maana nikijidekeza nilijua kabisa mama atagundua kwamba nimetoka kufanya tabia mbaya. Mlinzi alipofungua geti na kuingia ndani, nilikuta gari ya polisi hapo. Nilishangazwa na kitendo hiko, kwani ndo mara ya kwanza na kukuta polisi nyumbani kwetu. Sikujua kuna jambo gani limetokea. Nilimuuliza mlinzi kuna nini ndani, naye hakuwa na majibu ya kunipa. Ikabidi niingie ndani, japo nilikuwa na hofu juu ya uwepo wa polisi hapo nyumbani kwetu, maana ni jambo ambalo halikuwa limezoeleka kabisa. Nilipoingia ndani nilimkuta mama yupo kwenye kilio cha kupoteza milioni 50 ambazo ziliibwa kwenye akaunti yake ya benki. Pesa hizo ziliibwa na mwanaume Mmoja ambaye sura yake haikuonwa vyema na kamera za benki wakati anachomoa pesa hizo kwa kutumia kadi. Wizi huo aliufanya katika ATM mashine tatu tofauti mpaka kukamilisha kiasi hicho kingi cha milioni 50. Polisi walifika nyumbani kwa lengo la kuhojiana na wazazi wangu juu ya wizi huo. Inspekta, hiyo kadi ya benki mke wangu hutembea nayo na wakati mwingine tena mara chache sana huacha humo ndani, na huyo kijana sisi hatumfahamu. Tunaomba sana mtusaidie katika hili. Labda niwaulize mabinti zangu, japo sura ya kijana haionekani vizuri. Je, mnaweza kumtambua labda, au kama kuna yeyote ana ukaribu naye huyu mtu aweze kutueleza, tunaweza kupata pa kuanzia. Inspekta alituonyesha hizo video za mwizi, bado hatukuweza kumtambua. Mimi na Lucy wote tulikataa. Pia hatukuweza kujua kwa namna gani aliweza kuchukua kadi ya benki ya mama na kwenda kuzitoa fedha, maana mpaka muda huo kadi ya benki ilikuwa mikononi mwa mama. Inspekta aliaga na kuondoka kwa lengo la kwenda kupeleleza ili kumfahamu huyo mwizi. Kama ni kibenteni chako kimekuibia hizo fedha, ni heri useme mapema kuliko kutusumbua sisi tuingie kwenye kutafuta ujinga wako. Baba aliongea maneno makali mbele ya mama na sisi tulikuwa tunasikia kabisa. Jamani Baviana, mimi siwezi kufanya huo ujinga. Ndio mawazo gani hayo mabaya unaniwekea mimi jamani? Mama alijitetea na kujikuta kwenye kilio. Ombea pasiwepo na mkono wako. Kama ni mtu umemjua kabisa kafanya hivyo, nakwambia utarudi nyumbani kwenu na mabegi. Mzee alizidi kuongea kwa ukali, tena maneno ambayo alizidi kumuumiza mama yangu. Mzee alitoka na kwa hasira na kuelekea ambapo sisi hatukujua ni wapi. Tulibaki na mama tunazidi kumbembeleza. Siku zilisogea, wiki tatu zilipita, bado polisi hawakuweza kujua ni nani aliyehusika na wizi wa hizo fedha. Wazazi wangu nao wakaamua kuachana na swala la kushughulikia na hizo fedha, kwani walijikuta wanazidi kupoteza fedha zaidi, maana polisi wasio waaminifu waliendelea kuomba pesa kama sehemu ya kusukuma upelelezi, lakini hakuna jambo hata moja ambalo liliweza kufanikiwa. Kwa upande wangu niliendelea na kazi ofisini kwa Tom, maana niligoma kwenda kufanya kazi kwa baba. Nilimwomba kuendelea kupata uzoefu kwenye kazi za watu. Kumbe mimi nimedakwa na huba zito la kijana Tom, ambalo kila siku zilivyozidi kwenda nilizidi kuzama mapenzini. Jioni moja nikiwa natoka kazini, dada alinipigia simu nisirudi nyumbani bali tukutane mgahawani ili tuweze kuzungumza mambo fulani ambayo yalikuwa yanamtatiza. Mimi niliwahi hapo na kujinunulia juisi, nikawa napata taratibu hapo. Dada alikuja kama mtu amechanganyikiwa kidogo. Ikabidi nimtulize ili anieleze jambo ambalo lilikuwa linamtia wenge. Akaniambia, mdogo wangu, shemeji yako Ochu nimegombana naye. Alinikuta mgahawani na mfanyakazi mwenzangu tunapata chakula. Kutuona tu alikasirika na kuondoka. Nimejitahidi kumtafuta lakini ananijibu vibaya. Anasema nisimtafute tena kwenye maisha yake. Jamani, sasa sijui kosa langu ni lipi. Naomba mtafute uongee naye, mimi nampenda jamani. Dada alionyesha huzuni kubwa alionayo. Nilitazama macho yake, nilimwona mwanamke aliyependa na kuzuiliwa na kijana Ochu. Nikamwambia, tulia dada yangu, nadhani hizo ni hasira tu, atakusikiliza na kila kitu kitakuwa salama. Naomba utulie, nitaongea na Tom azungumze naye kiume. Ochu ni wa kwako tu. Sawa dada yangu eh. Nilipambana kumtuliza naye alionyesha kunielewa. Nilipiga namba ya Ochu, bado haikupatikana kabisa. Nikamwomba dada turejee nyumbani. Tulichukua usafiri mpaka nyumbani. Baada ya kula nilikuwa chumbani kwangu nazungumza na Tom. Muomba aongee na Ochu juu ya dada yangu. Kaniambia sawa, nitajitahidi japo sasa hivi Ochu sio mfanyakazi wangu, maana ameacha kazi wiki iliyopita. Hata mawasiliano yetu yamekuwa hafifu, kuna namna kijana anajisikia baada ya kuacha kazi. Ngoja nipambane, nitaweza tu. Tuliagana na kutakiana usiku mwema. Kwa siku mbili tulimtafuta Ochu lakini hatukumpata. Ni kama mtu aliamua kumfungia vioo kabisa dada yangu. Lucy alikwenda mpaka nyumbani kwake, napo hakumkuta. Aliambiwa kwamba Ochu amehama. Hali ya dada yangu haikuwa nzuri. Kula yake ilikuwa hafifu pia, uchangamfu wake wa siku zote uliondoka kabisa.
Nilimwonea huruma dada yangu, nilijitahidi kumweka karibu zaidi na zaidi. Tom aliniletea wazo la kutaka kuleta barua ya uchumba nyumbani kwetu. Kwa kuwa nilishamjua vizuri Tom, mimi nilikubaliana naye, hata mimi nilijiona niko tayari kwa ajili ya maisha ya ndoa. Basi niliwaeleza wazazi wangu kwamba kuna mshenga atakuja kuleta barua. Wazazi walikubali barua iletwe. Ikaja wakaisoma, ila baba akadai anataka kuonana ana kwa ana na Tom, na alichagua nyumbani. Siku ikafika, Tom akaja nyumbani kwetu kwa mara ya kwanza. Wazazi wangu walimpokea vizuri. Kijana, unataka kumuoa binti yangu? Kwa kuwa mmefahamiana vyema ninyi kama ninyi, ila naomba na sisi tukufahamu vyema, wewe ni nani na unajihusisha na nini? Tom alijieleza kwamba yeye ni yatima pia anajihusisha na swala la kufanya biashara ya kuuza pikipiki, pia anamiliki gym ya mazoezi. Sawa, nimekuelewa vyema, nenda tutakuita tena. Baba alimjibu hivyo kijana wangu, yani alikuwa majibu ya katikati. Kumbe katika kipindi hiko baba alimpa kazi msaidizi wake wa karibu kumfuatilia Tom ili kumjua vizuri kama ni kijana anayeweza kunifaa mimi. Walimpeleleza kwa vitu vingi, hatimaye msaidizi akampelekea majibu baba kwamba Tom ananifaa, haonekani kuwa kijana hatari kwa familia wala kwangu. Mi pia ana uchumi mzuri ambao ataweza kunitunza vizuri. Baba kusikia hivyo alifurahi sana. Akamwita tena Tom nyumbani. Akamwambia, kijana, nimekubali umuoe binti yangu, lakini kutakuwa na mtihani mmoja ambao ukivuka huo mtihani Viana atakuwa kwako. Ukishindwa ukatafute binti mwingine mahala pengine. Baba aliweka hiko kipengele na familia nzima ilikuwa inasikia. Kwa upande wangu tumbo lilikuwa la moto, sikujua ni mtihani gani ambao baba alitaka kumpa Tom wangu. Mwezi uliopita kwenye familia yangu tulipoteza milioni 50 baada ya kijana mmoja ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani. Alitoa milioni 50 kwenye akaunti ya mama. Hizo fedha ni ndogo sana, lakini nachotaka huyo mwizi akamatwe, iwe fundisho kwa watu wengine. Mtihani wangu ni huo, nenda kamtafute huyo mwizi, ukimpata mlete hapa. Nina uhakika ukifanikisha hilo nitakupa binti yangu bila mahari yoyote ile, kwa kuwa utakuwa na uwezo wa kuiongoza familia yenu. Hata nikifa leo, nina uhakika binti yangu yupo salama. Baba, lakini mbona mtihani mzito hivyo? Kazi walioshindwa wa polisi, vipi kijana wa watu wataiweza kweli? Usinifanyie hivyo babangu, nakuomba. Niliongea huku nikipiga goti la kumsihi baba kuachana na hilo swala. Msimamo wangu ni huo, kama unamtaka binti yangu kaniletee huyo mwizi miguuni mwangu. Mzee aliweka sura ya ukauzi kweli kweli. Kabidi nitulie, maana hakuwa baba niliyemzoea. Sawa baba, niko tayari kwa hiyo kazi. Kwa uwezo wa Mola nitafanikisha hilo swala na kumleta huyo mwizi miguuni mwako. Naomba mwezi mmoja. Tom aliaga na kuondoka nyumbani kwetu. Nilikuwa na mawazo mengi sana, ila Tom alinituliza nisijali wala kuhofu, kwani atampata tu huyo mwizi. Mdogo wangu, mapenzi au tuseme upendo wa kweli haupiti kwenye njia rahisi. Upendo wa kweli husongwa songwa na miiba na kila karaha kwenye njia yake. Upendo wa kweli sio kwa ajili ya mioyo dhaifu. Ukimpenda mtu wako ni lazima upambane, umpambanie, na uhakika Tom atafanikiwa kumpata huyo mwizi. Kwa upande wangu leo natoka kwenda kumtafuta Ochu kwa mara ya mwisho. Nikimkosa tu leo, basi sitomtafuta tena, nitamzika moyoni mwangu, nikingojea yule mwanaume ambaye Mungu atakuwa kaniandalia. Dadangu aliongea maneno yake kubwa sana mpaka nikamwelewa. Sawa dada, lakini naomba tuende wote huko kumtafuta, usiende peke yako tafadhali. Kanambia hapana mdogo wangu, acha niende mwenyewe, huu ni msalaba wangu, ila uhakika hakuna jambo baya ambalo litanikuta hata kidogo. Uwe na amani tu. Nilimkubalia kwa kuwa ilikuwa mchana, dada alitoka kwenda kumsaka kipenzi chake, yani kipenzi cha moyo wake Mr. Ochu. Nami sikutaka kukaa nyuma, nilimfuatilia bila yeye kujua. Nilifanya hivyo kwa ulinzi wa dada yangu, sikutaka dada ajitendee jambo baya wakati naye mmoja tu yeye. Nilimfuatilia alipokwenda mahali alipokuwa anakaa Ochu zamani. Aliulizia sana hapo hakuweza kumpata. Kisha nilimwona anaongea na simu, sikujua anaongea na nani. Alipotoka hapo nilimfuata tena mpaka kwenye mgahawa mmoja wa chakula Sikuingia ndani, nikachagua kutulia nje upande wa pili, ila macho yangu yalikuwa kule mgahawani. Kwa kuwa alikaa kwenye viti vya nje, hivyo niliona kila kitu. Baada ya muda alifika Tom. Nilizidi kuangalia zaidi. Tom alikwenda kukaa alipokuwa dada yangu. Waliongea kwa muda mrefu. Mazungumzo yao yalionyesha kujawa na majonzi, kwani dada alikuwa analia na Tom akionyesha kumwonea huruma sana. Baada ya saa moja, dada alichukua usafiri kurejea nyumbani. Nami nikarejea nyumbani. Nilimkuta dada anapika chakula tena akiwa mwingi wa furaha, mpaka nikafurahi na mimi. Hongera dada yangu, una furaha mpaka raha. Nilimpongeza. Kanambia mno. Nahisi kutoa mzigo moyoni mwangu. Asante mdogo wangu kwa kila kitu. Hebu sogea hapa nikukumbatie kipenzi changu. Tulikumbatiana na dada hapo. Nikamuuliza, vipi dada, umefanikiwa kwa chochote? Akanambia hapana, simtaki tena huyo mtu kwenye maisha yangu. Hivyo nimeamua kuishi mwenyewe kwa furaha. Nilimpongeza dada kwa maneno hayo mazuri kabisa ambayo yalibeba maamuzi ya kikubwa, maamuzi yaliyoonyesha kujijali na kujipenda mwenyewe kabla ya kumpenda mtu mwingine. Tom alipiga simu, nikaamua kwenda chumbani kuipokelea. Nilifanya hivyo ili nisimuumize dada yangu. Si unajua tena kuongea na bibi lazima udeke kidogo. Hivyo mimi sikutaka kuweka mideko yangu mbele ya dada yangu. Nasafiri kwenda Kahama. Tutawasiliana vizuri zaidi. Tom alinipa hiyo taarifa. Kuna nini tena huko babangu? Nilimuuliza. Nikanambia bado namtafuta huyo mwizi. Ni lazima nimpate ili nikupate na wewe. Kumpata yeye ndio kutanisaidia kuwawaisha watoto wetu shule. Duh, pole babangu. Najua mtihani mzito sana huu, na kuombea ufanikiwe. Akanambia asante mamangu, na wahi ndege, tutawasiliana nikifika, uwe salama. Tom aliaga nami nilimtakia safari njema. Nilikuwa na dada nyumbani tukicheza na kufurahi. Siku ilikuwa yenye ushindi sana kwetu. Usiku ulipoingia, Tom alinipa taarifa kwamba amefika Kahama. Basi wiki moja ilipita, Tom akawa huko Kahama akipambana kumtafuta mwizi. Mimi niliendelea na kazi kwa umakini mkubwa. Sikutaka kumtia hasara kipenzi changu, maana nilikiona hiyo kitu ni cha kwetu yote. Hivyo nilisimama kama mwanamke wa faida na sio mwenye kutia hasara. Baada ya kazi tulirudi nyumbani. Ni baba pekee ndiye alikuwa amechelewa kidogo. Aliporudi alikuwa mwingi wa furaha sana. Viana, Viana mwanangu, yaani wewe ni kichwa kweli kweli. Kwa nini unasema hivyo baba? Nilimuuliza. Na akaniambia sababu utaolewa na mwanaume kichwa. Yule kijana nilitamani hata awe kijana wangu wa kwanza, lakini amekuwa mkwe wangu, sio mbaya. Kijana atakuwa mlinzi wenu, atawalinda vizuri kabisa hata kama sipo duniani. Baba alizungumza huku akijipiga piga kifuani. Kuna nini mwenzetu? Mbona unarudisha namna hiyo? Mama aliuliza. Baba akajibu, Tom ni mtu hatari sana. Amefanikiwa kumpata mwizi. Ninavyoongea hapa yupo na mwizi kakamatwa kituoni huko Kahama, na kesho anasafirishwa kwa ndege kuletwa Dar es Salaam ili apigishwe magoti chini ya miguu yangu. Baba alitoboa kile ambacho Tom alikifanya. Mimi ni rukaruka sana kwa furaha, kwani nilikuwa karibu kuipata ndoa yangu ya ndoto. Familia nzima tulishangilia kitendo hiko kilichokuwa na furaha. Usiku huo baba alikunywa sana bia kujipongeza, sisi tukawahi kwenda kulala. Mdogo wangu, naomba tuongee kidogo, kisha unishauri tufanyaje, maana dada yako nahisi kuchanganyikiwa hapa. Dada aliniambia. Nikamwambia kuna nini tena dada? Tulia basi dada yangu, usichanganyikiwe sawa eh? Nilimtuliza Lucy kwa mabusu ya kichwani. Akaniambia ni ngumu mdogo wangu, unajua huyo mwizi ni Ochu. Kivipi tena? Naomba unieleweshe vyema. Naomba uniahidi kwamba utasimama upande wangu. Kwanza mdogo wangu, hata mambo yakiwa magumu, naomba usimame na mimi tu, niahidi hilo. Sawa dada yangu, nitasimama na wewe katika mambo yote, niambie tafadhali. Ni hivi, mimi niliiba kadi ya benki ya mama, nikampa Ochu akatoe pesa hizo milioni 50. Kwa kuwa niliona Ochu ana maono ya kufungua gym yake, basi niliona kuiba pesa itamsaidia yeye kuwa na kipato ambacho siku akija nyumbani Kujitambulisha iwe rahisi kukubaliwa sababu ana pesa. Mdogo wangu, nilimpenda sana Ochu katika namna ambayo sikutaka kumpoteza kisa umaskini wake. Ndo nikaamua kuiba kadi ya mama. Kwa kuwa namba ya siri naijua, nikampa Ochu baada ya kuchukua zile fedha. Ochu akabadilika sana, akaamua kutoroka na mwanamke mwingine kwenda huko Kahama. Nilipomwelezea Shemtom ndo akafanikiwa kujua alipo, akaenda kumtafuta na kumkamata huko Kahama. Akihojiwa ni lazima atanitaja tu, yaani ni lazima atanitaja. Nikamwambia tulia dada yangu, usiwe na wasiwasi, tafadhali kwa sasa tutaliweka siri kidogo, alafu kama itajulikana tutakutetea kwa nguvu zote. Sawa dada eh? Nilimpa huo moyo na ushauri dada yangu, ila moyoni nilijua amekosea sana kwa kitendo chake iko cha kuiba fedha na kumhonga mwanaume. Siku inayofuata mapema asubuhi, mkuu wa kituo cha kati akiwa na askari wengine, Tom na Ochu walifika nyumbani kwetu. Ochu akiwa mwenye pingu kama mtuhumiwa. Dada yangu alikuwa katika hofu kubwa sana. Mtuhumiwa tumemhoji, amesema kwamba alikuwa na uhusiano na binti yako Lucy, ndo aliiba kadi ya benki na kumkabidhi yeye, kisha akaenda kuiba hizo fedha. Ehe, mzee unasemaje kuhusu hilo swala? Mkuu wa kituo aliongea na kurusha mpira kwa baba. Aisee, binti yangu amenidhalilisha sana kwa hicho kitendo cha kijinga ambacho amekifanya. Naomba jambo moja hapa, kwa kuwa huyo kijana ameiba fedha zetu, naomba apelekwe mahakamani ahukumiwe kwa sheria za nchi, na huyo binti yangu mkamateni, nitakuja huko huko kituoni. Baba, kama unataka kumkamata dada Lucy, naomba utukamate wote. Niliamua kuingilia kati. Mama naye aliongea hivyo hivyo kwamba naye anataka kukamatwa. Aha, wote wanataka kwenda ndani. Afande, kamata wote hao. Nitakuja huko. Halafu kijana Tom, naomba ubaki hapa tuzungumze. Mimi, dada na mama tulikamatwa na polisi na kupelekwa kituo cha kati. Kwa upande wa baba alibaki na Tom wakizungumza. Kijana wangu, hongera sana, umenifurahisha mno kwa akili yako iliyokuwa na uharaka wa kutambua mambo. Binti yangu umempata tena, sitaki ulipe hata senti. Naomba tupange harusi ifanyike wiki ijayo. Shukrani mzee wangu kwa pongezi. Na vipi kuhusu familia yako ambayo umeweka ndani? Tom aliuliza. Baba akajibu, ah, achana nao, wakae kae kwanza. Usiku nitawafuata. Unajua hakuna hata mmoja ambaye amewahi kukaa lock up. Ndio maana nimetaka kuwaweka ndani kwanza. Unajua ukiwa mwanaume kuna wakati unatakiwa kufanya maamuzi mpaka familia inashangaa. Kwa kifupi, mwanaume hutaki kutabirika wala kueleweka kiwepesi. Hapa nina uhakika nikienda pale watanililia ni watoe jela. Sio mchezo kule. Jiandae baadaye tutakwenda wote kuwatoa. Sawa mzee wangu. Tom aliaga na kwenda nyumbani kwake kupumzika kidogo kutokana na uchovu wa safari. Usiku alikuja akiwa na baba, walitukuta tumechoka kukaa mahabusu, tumechoshwa na joto, mbu na harufu mbaya humo ndani. Baba aliomba kuongea na sisi. Baba akazungumza, mtakaa hapa wiki nzima, ndipo nitakapokuja kuwatoa. Nyesi ni majeuri. Baba, hapana, hapana, tusamee baba, tumechoka, haturudii tena. Nilimwomba msamaha baba, naye alikubali kututoa, tukarejea nyumbani. Lucy aliomba msamaha na baba alikuwa na cha kusema. Nikamwambia nilitamani kukuondoa kwenye familia yangu na nikupeleka kwa bibi yako huko, ila bado isingetoshea. Muhimu uwe makini na maisha yako mwenyewe. Upendo usikuzuzue mpaka ukaamua kusaliti familia yako. Huko nje hakuna mtu atakupenda zaidi yetu sisi watatu. Sawa baba, nimekusikia. Naomba msamaha. Naombeni mnisamehe sana, sitorudia tena. Kama familia tuliamua kumsamehe tu. Kwa upande wa Ochu alihukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani. Kwa upande wa familia na kipenzi changu Tom, tuliingia kwenye maandalizi ya ndoa na wiki zilipokata tukafungishwa ndoa kanisani. Nilimpata mwanaume wa maisha yangu. Tom naye alimpata mwanamke wa maisha yake. Tulikuwa na ndoa yenye upendo mkubwa sana. Upendo wa kweli unaishi. Kumpata mtu atakayekupenda kwa moyo wake inawezekana kama unaye mshikilie. Kama bado huna, endelea kumwomba Mungu Utampata tu, usichoke kusubiri. Jamani, kufikia hapa ndio mwisho wa simulizi hii, na imani umejifunza na umeburudika sana. Naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuikamata kazi hii mkononi mwako na kuisikiliza vizuri. Naomba tukutane katika kazi inayofuata. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki wewe shabiki yangu popote pale ulipo. Mimi jamani nakupenda sana. Asante sana kwa kuichagua Light Simulizi. Asante kwa kunichagua mimi binti wa Love Davi. Love you. Na imani hapo kesho tutakuwa na story kali kweli. Nimeamua nikulete hii baada ya kumaliza Utamu wa Jando, maana ilikuwa ni story ndefu kweli yani. Nimeamua nikuletee single ili uweze kuburudika. Ka story kafupi lakini katamu. Hope umeburudika, umeelimika, lakini pia ni mengi umejifunza. Mwenyezi Mungu akubariki sana jamani. Nakupenda sana. Kesho nakuletea ni story tamu. Ya my love Davi. Love you.